Yeye ndiyo ana nguvu, yeye ndiyo ana mamlaka ya kuweza kufanya mtu atoke kwa hiyo hali ambaye anapitia, alafu aingie hali nyingine. Haleluya! Kuna uwezekano ya kwamba umebeba mauchungu moyoni mwako. Kuna uwezekano yeye anatuangalia vyema kuliko jinsi wanadamu wanaweza tuangalia. Nataka nikuambie, unapopitia mambo tofauti, unapoenda kwa nyanja ambazo ni tofauti, yu tayari kunitolea hiyo mambo. Ribababa shanda barabakoria bazeketekerebozokoyanda ribosakarababozakayanda barebaboza rikayanda bazekererere. Mwambie Bwana akufungulie milango, mwambie yeye, kwa sababu wewe. Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi hii mara tena. Mungu awabariki kuendelea kuwa pamoja nasi, kuendelea kufuatilia vipindi zetu mahala ambapo mlipo. Mungu wa mbinguni awabariki. Na leo nina furaha mara tena kurudi hapa. Hii ni Encounter Time. Najua tumekuwa huku tangu mwezi wa 11. Hapo ndipo tulikuwa tunazungumza, tukiomba, tukisema mambo wa kadha wa kadha, tukiambia Mungu aweze kukumbana na hali za maisha yetu. Na leo niruhusu niweze kuleta neno, na neno nitaleta ni neno tuliweza kuomba nalo Jumatano, ilikuwa ni Wednesday, kwa kipindi cha English Service, mahala ambapo tuliweza kuhubiri tukisema Mungu yeye yu pamoja na watu na yeye ni kimbilio la wanadamu. Na Mungu kando ya kuwa yeye ni Mungu, tunapokumbana na mashida, yeye ndiyo hutupa faraja, yeye ndiyo hutuongoza, yeye ndiyo hukuwa pamoja na sisi kwa mambo mbalimbali tofauti. Haleluya! Na ndiposa sasa tunasema hivyo ili tuweze kuomba kwa hiyo maneno, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba njoni kwangu enye wenye mizigo mizito, wala ambao mna mizigo mizito. Nataka niwaambie ya kwamba mizigo yoyote ambaye ni mizigo mizito uko nayo, hakuna yule ambaye atakutoa hiyo mizigo, hakuna yule ambaye atakuondolea hiyo mizigo isipokuwa ni Mungu Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo ana nguvu, yeye ndiyo ana mamlaka ya kuweza kufanya mtu atoke kwa hiyo hali ambaye anapitia, alafu aingie hali nyingine. Haleluya! Kuna uwezekano ya kwamba umebeba mauchungu moyoni mwako. Kuna uwezekano umebeba mizigo ya ufukara, ya umasikini, mizigo mizito ambaye ni mbalimbali. Huenda mambo ambayo ni mzee wako ama bibi yako ama mtu mwingine ambayo anafanya maisha yako asiwe kama jinsi ambavyo anastahili. Lakini leo neno ninalokuletea ni neno tunalolipata kwa kitabu ambacho ni cha Zaburi 64 mstari wa 10, ambayo inasema ya kwamba Bwana yeye ama Mungu mwenyewe ndiye kimbilio la wanadamu. Na alafu tena usome kwa kitabu ambacho ni cha Mathayo sura ni 11 mstari wa 28, mahali anasema Mungu yeye ni kimbilio la wanadamu. Mungu ni kimbilio la wanadamu. Tunapomuita, tunapokuwa pamoja na yeye, yeye hutuongoza, yeye huwa pamoja na sisi. Yeye ni kimbilio ya wanadamu, yeye anatuongoza, yeye anatufariji, yeye anatuangalia vyema kuliko jinsi wanadamu wanaweza tuangalia. Nataka nikuambie, unapopitia mambo tofauti, unapoenda kwa nyanja ambazo ni tofauti, usije ukaacha Mungu Mwenyezi kwa maisha yako. Mungu Mwenyezi yu pamoja na wewe. Alisema ya kwamba yeye ana mpango mwema kwa maisha yako. Haleluya.
Yeye ana mpango mwema maishani mwako. Usije ukamuacha, usije ukamsahau, usije ukaenda mbali na yeye, kwa sababu yu pamoja na wewe. Nataka tunapoenda kuomba ujisalimishe mbele ya Bwana, umwambie e Bwana, niko mbele zako, nataka nguvu zako, nataka uwezo wako, nataka ufanye mambo makubwa kwa maisha yangu, kwa sababu pasipo wewe mimi siwezi. Nakwambia hiyo ndiyo neno utaweza kuomba ukija mbele za Mungu, umwambie wewe Bwana, nahitaji wewe, nahitaji nguvu zako, nahitaji faraja zako, nahitaji uniongoze, nahitaji unibariki, nahitaji unifungulie milango, nahitaji kila jambo lolote ambayo mimi siwezi jifanyia. Oh my God, hebu nisikie sauti yako unapomuimba Mungu, mwambia Mungu, unapomlilia, unapomwambia e Bwana, shikana na mahitaji yangu, shikana na kilio changu, shikana na kile jambo lolote ambalo ninakuhitaji, kwa sababu wewe ndiyo Mungu Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo unaweza fanya makubwa, hakuna mwingine kama wewe. Hii ni siku ya leo, siku ya Ijumaa, nakwambia ya kwamba siku ya leo kuna mambo Mungu atafanya, kuna mambo Mungu atafanya, kuna mambo utayasahau leo. Kuna yule ambaye ataweza kufanya usahau yale mambo, si mwingine ni Yesu Kristo, si mwingine ni Bwana wa majeshi. Yeye yuko, yeye yuna nguvu, yeye yuko na uwezo ye kukutoa hali ambayo unayoipitia, kwa sababu ana nguvu, kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa sababu hakuna mwingine kama yeye. Rabababa shanda bare bakoria bazanda. Unapoomba mwambie Bwana, nimenyenyekea mbele zako, sina nguvu mahala ambapo haupo, siwezi jambo lolote mahala ambapo haupo. Jehova, weza kukumbana na hali yangu, hebu kumbana na zile mambo ambazo ninazotaka, kwa sababu wewe ndiyo mwenye nguvu. Rabababa shanda rabababa sekere bora baba. My God, wewe ndiyo kimbilio la wanadamu, wewe ndiyo kimbilio ya ambayo wanaokuita, kwa sababu Bwana alaye anapokuja, Bwana unamfukuzia mbali, unamkemea kutoka mbali, kwa sababu wewe ndiyo mwenye nguvu, kwa sababu wewe ndiyo mwenye uwezo. Rabababa shanda rabababa zekere bobozoko yandaba rikababa zeketekere boko yandaba ziko yandaba. Ambia Bwana, Jehova, kumbana na mahitaji ya moyo wangu, kumbana na mahitaji ambayo Bwana ninayo moyoni. Ribaba sana ba, mwambie Bwana, kumbana na mahitaji ya jamii yangu, kumbana na mahitaji ya watoto wangu. Mwambie Bwana, mlilie juu tayari kukusikia. Riboza na bakera baboza kaya naba. Hebu toa mambo yote ambayo setani amefunganisha na wewe. Mwambie Mungu, hiyo mambo yote haina nguvu, haina uwezo. Bwana yu karibu kunisikia, yu tayari kunitolea hiyo mambo. Ribababa shanda barabakoriabazeketekerebozokoyanda ribosakarababozakayanda barebaboza rikayanda bazekererere. Mwambie Bwana akufungulie milango, mwambie yeye, kwa sababu wewe umenyenyekea mbele zake. Mwambie Bwana atafanya hiyo mambo, atakufungulia milango, ataweza kufanya ile mambo ambayo ni magumu kwako iweze kuwa rahisi, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye anayetujali. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, wote tuseme amen. Mungu akubariki wewe, umeomba pamoja na sisi. Mungu ana mpango mwema kwa maisha yako. Na kabla nimalize, kuna uwezekano ya kwamba wewe unaonifuata hujaokoka, na kama hujaokoka, naomba urudie maneno nyuma yangu, alafu utaweza kumpokea Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimefanya makosa, lakini leo nimeamua kurudi kwako. Nisamehe makosa ninayofanya. Kuanzia leo mimi ni mwanao, nibariki, nitakase katika jina la Yesu, amen. Wewe umerudia hiyo maneno, umeokoka na Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia leo wewe ni kiumbe kipya na Mungu yu pamoja na wewe. Mbinguni kuna shangwe na furaha na nderemo, kwa sababu kuna moja amempokea Bwana Yesu Kristo.
Mungu awabariki. Naomba nikuombee. Bwana, asante kwa huyu ambaye amepokea neno lako, huyu mama, huyu dada ama huyu ndugu ambaye alipokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo yeye ni kiumbe kipya. Muongoze, fanya safari na yeye anapoianza, anapoenda katika mwenendo wote, uwe pamoja na yeye kuanzia leo hadi milele, katika jina la Yesu tukiomba tukiamini, amen. Mungu akubariki, nawapenda sana. Yesu anawapenda zaidi. Amen.